Morning Punch.
Bwana ndio kama kawa kama dau ise mchongo mzima ni morning pa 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 na mwanako mshua ni Alice Al. Leo bwana tuko ndani ya jiji la Achuga Asiri. Tunapiga mastori kimtindo na mchongo for today bwana, nikwambie kwamba tunaizungumzia ni kwamba kati ya yule ambaye amezidishiwa chenji na mwana ambaye ametoa hela mbovu, nani ambaye ana mbio kuliko wote? Tuko na my brother hapa hivi, atajitambulisha kiroho safi afu kubwa katika yote atatupa maoni yake. Mambo vipi mzee wangu?
Da, fresh mwanangu.
Shwari kaka.
Mia mia mwanangu.
Bwana mwanangu anakutana nani kwanza hapa hivi?
Mi wananiita Eli babu.
Eli.
Yeah.
Eli bwana, Achuga City hapa unajihusisha na nini mzee wangu?
Ah, mi hapa nasukuma bajaji ndugu yangu.
Ndio harakati yetu
So, ndio harakati zangu hizo hapo babu.
kubwa sana. Sasa mwanangu bwana, leo sisi tuna mchongo mmoja tu. Umeona bwana, hivi kati ya mtoa hela mbovu dukani au hata katika harakati zako za bajaji hizi, yule ambaye ametoa hela mbovu na yule ambaye amezidishiwa chenji, hivi nani ana mbio hapa mwanangu?
Da, mwenye mbio mwanangu, mi naona alizidishiwa chenchi.
Yaani kivipi yani?
Maana nini? Mfano umeenda shola, umetoa buku ukahitaji ni kitu cha jero, mara mwenye duka amekurudishia buku jero, hapo lazima utoke nduki. Lakini ukiwa umetoa hela mbovu ukapata huduma wako, huwezi toka nduki.
Kwa yule mshikaji aliozidishiwa chenji yule ndo mbio mbio.
Yule ndo mbio mbio.
Alikuja na pesa mbovu.
Ndio.
Yes.
Kwa nini?
Yule amejiandaa kisaikolojia kwamba naenda kumtapeli yule mtu. Yeah, so akishanipatia tu, akipata kile alichokuwa nakihitaji, lazima akimbie yani.
Hey, mambo vipi bosi wangu?
Ah, fresh bana.
Shwari bwana.
Shwari kabisa.
Bwana wewe nakufahamu kwa jina gani hapa mtaani kwetu?
Ah, kwa majina anaitwa Samson Alexi.
Na unajishughulisha na nini hapa Arusha?
Biashara ninayojishughulisha ndo hii kama unavyoona, pipipipi, karanga, sigara ndo biashara zetu.
Hivi hapa hivi mbio mbio hapa hivi mtu akija na kiasi gani huu unaweza kumwachia ofisi kama ilivyo hapa?
Ofisi kama ilivyo. Akinipa hata 500,000 sawa tu.
Fresh kilo safi.
Fresh.
Mpaka ile eneo nini nini tunamwachia kila kitu.
Na eneo sio la kwangu, mali ndo ya kwangu tu.
Sasa sawa, mimi kuna kitu ambacho nataka nikuulize for today. Hivi katika hizi biashara zako, hivi unafikiri kati ya yule mshikaji ambaye amezidishiwa chenji au yule mshikaji ambaye ametoa pesa mbovu, nani ambaye atatoka mbio hapa kuliko wote?
Mwenye mbio sana aliyozidishiwa, aliyotoa pesa mbovu.
Kwa nini sasa zikoje?
Inamaanisha bado hajiamini. Maana hela yake ni mbovu akachukua nzima.
Kwa lazima mbio zisogeze kutosha.
Lazima mbio zisogeza kutosha.
Ushakutana nazo hizi?
Ah, hizo nilishakutana nazo, lakini kwenye kazi kuna changamoto.
Sasa imetokea mtu sasa ndo kama hivyo kashakuzidishia hela mbovu, kwa kugea shilingi 100 mbovu, wewe unafanyaje bosi wangu?
Nafunga tu, nitafanyaje sasa?
Au ndio yale matusi ya kimoyomoyo mengi sana.
Utaumia moyoni, lakini mshikaji wangu utatulia tu.
Ulimzidishia chenchi? Ndio.
Kwa nini? Kwa nini ni yeye?
Si unaweza kumzidishia chenchi akaondoka haraka haraka.
Hivi yule ambaye ametoa pesa mbovu je, yeye
Unaiangalia alafu ndo unampa. Kama ni mbovu unamrudishia.
kuna wao washikaji ambao kabisa wao nia yao kabisa kutoa hela mbovu afu kukimbia. Ushakutana nao?
Wapo wanatokea, ndio.
Kwa mtazamo wako wewe umeona kwamba yule ambaye umemzidishia change ndio atakuwa mwenye mbio.
Ndio.